Ni kwamba wakurugenzi wa viwanda vya majanichai chini ya mamlaka ya KTDA kutoka eneo la Zone 3 wamekanusha madai ya ufisadi katika malipo ya ziada ya shilingi milioni 322 katika ununuzi wa mbolea, wakisisitiza kuwa hakuna ushahidi uliohakikishwa ambao unaonesha dosari hiyo. Wamesema madai hayo yanapotosha wakulima na ambapo wametaka idara ya upelelezi DCI kuharakisha uchunguzi ili ukweli ubainike bila upendeleo. Aidha, wametilia mkazo umuhimu wa uwajibikaji na uwazi katika usimamizi wa fedha za wakulima wa majanichai.
All the growers at the KTDA system and the public at large should wait for investigations to be completed. The truth should be known. I support the investigation. Those ones who feel that the investigation should not go on, I'm not part of those ones. I would appeal to the director of CID to move very fast and unearth the truth so that the members of public may know.
We would request the DCI and any other government agency that would assist us understand more issues concerning those areas be fastened so that the farmer whom we represent is able to get the information real time in terms of what is the truth and what is happening. In fact, all the farmers are very apprehensive about that scandal.
Let those who knew and planned how this money can be siphoned from the KTDA kitty be brought to book and the law takes its own course.
Na.